Kwetu sisi Silent Ocean, jukumu letu kubwa ni kuboresha huduma zetu na kuhakikisha kuwa mizigo yako inakufikia wewe mteja wetu kwa wakati.
Tumekuja na utaratibu mzuri wa storage ambao mteja pindi siku ambayo mzigo utashuka usichukue zaidi ya siku 7, ashachukua mzigo wake.
Hii tozo inatufanya sisi wateja tuweze kuja kuchukua mizigo yetu kwa wakati, na hivyo kuifanya store au godown kupunguza msongamano wa mizigo. Mara ya mwisho kama miezi mitatu minne iliyopita, kwa kweli ilikuwa ni imejaa sana na kupata mzigo ilikuwa kidogo inakuwa changamoto.
Wateja wetu wameona ni jinsi gani mfumo huu mpya umeongeza ufanisi katika ulipaji na uchukuaji wa mizigo katika godauni zetu za Silent Ocean.
Storage hii tunaiwahi ili isije ikaathiri faida ya biashara yangu.
Storage ni sehemu ambayo inapunguza wewe faida yako. Unapokuwa unapata storage kubwa, manake faida yako inazidi kufanya nini? Kupungua. Kwa unapoenda kuchukua mzigo kwa wakati, manake faida yako inabaki pale pale na wewe unaendelea kufuatilia mizigo tena na kuzungusha zaidi. Sio kwamba wanapenda storage kukupa, lakini ni kwa sababu ya kutoa nafasi kwa wengine waweze kuchukua mizigo kwa wakati.
Wametupa grace period ya hizo siku 7. Tujitahidi sisi wateja basi tukauchukue mzigo mapema ili basi wapate nafasi na wao ya kushusha makontena mengine.
Kwa sisi wafanyabiashara wadogo na wakati itatupa uwepesi wa kuzungusha biashara yetu kwa uharaka.
Mtu anayeacha mzigo godown anatuathiri sana wafanyabiashara, kwa sababu sisi tunakuwa tumeweka target ya kupishanisha mzigo. Unakuta mzigo umefika, tunashindwa kuutoa kwa wakati kwa sababu nafasi ya kutoa mzigo unakuwa haupo. Kwa hiyo tunawaomba wafanyabiashara tutoe mzigo kwa wakati ili kupunguza gharama za uendeshaji kwa wasafirishaji wetu Silent Ocean.
Kwa mimi nilivyoipokea ni jambo ambalo limekaa vizuri, kwa sababu ili yule mtu asipate hasara zaidi, kwa sababu tunachotaka ni aboreshe, hata kama tunavyowezekana, tunavyozidi kwenda mbele bei zipungue zaidi. Lakini unaweza kukuta mtu ana nguvu ambaye ameshaagiza labda container nzima, item moja, anaacha mzigo wake kule unakaa labda miezi mitatu, miezi minne. Kwa hiyo pia ile inasababisha hata sisi watu wadogo tunaonekana wote tunaacha mizigo.
Mimi nawashauri wafanyabiashara wenzangu twende tukachukue mizigo ili tusiwapotezee watu wengine haki ya kupata mzigo mapema. Silent Ocean wanasafisha mizigo kwa haraka sana, na kwenda kuchukua mizigo inabidi tuende kwa haraka sana.
Kwetu sisi Silent Ocean, jukumu letu kubwa ni kuboresha huduma zetu na kuhakikisha kuwa mizigo yako inakufikia wewe mteja wetu kwa wakati.
Baada ya kuweka storage, kwa kweli nafasi tumeanza kuiona na wateja wameitika. Hii itaongeza ufanisi kwa utoaji wa huduma zetu.
Epuka gharama za storage. Chukua mizigo yako.